Okay, ibani mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni Francis Jumanne mbele za usukani za kamera. Tuko pamoja na ndugu yetu hapa, tutakwenda kupiga naye mastori mengi sana. Lakini tu nikusii kabla tujaendelea, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwepo wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwa wapenzi watazamaji, labda ni mara yako ya kwanza kabisa kuwepo katika media za Sadi TV, ungejitambulisha kwanza kwa majina?
Alimaarufu naitwa Grace Dancer, Grade Askeshi Grace One.
Dance kama vile mshindi wa kombe 2023 katika swala la udensa. Kuna mambo ambayo tumeyaona katika mitandao ya kijamii na ambayo yametrendi sana, lakini siku ya leo tunataka uweke labda watazamaji wazi wajue kitu gani ambacho labda kinaendelea kwa ukina. So siku za nyuma kabla tujaingia katika location ya leo, tumeona pale ukiposti maneno ya kumtusi Madame Teddy, na siku ya leo tena tunaona mpo nayo location, labda utawaambiaje watu?
Ya niseme cha kwanza nikuulize, nikufaidisha watu aidha nakuuliza wewe ujue wewe.
Kunitaji watazamaji wa Sadi TV wanatamani wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yako na Madam Teddy.
Ah, basi poa. Una shilingi ngapi nikwambie?
Wewe kama vile kuna mashabiki zako wanatamani kujua. Kwa hiyo mashabiki zako ni watu ambao wanakufuata wewe na wanatamani kujua kwa ukina. Kwa hiyo hawana kingine cha kukulipa tofauti na kukusupport wewe.
Ah, basi poa. Niseme tu ukweli ni kwamba unajua mtu unapompatia mtu pesa so unamdharau. Bora usinipe chochote lakini heshima iwepo. Unaweza ukanilipa pesa, mwisho wa siku unakuja kunidharau, unanitelekeza. Ni kama vile hujanifanyia chochote yani. Ya, niseme tu Madam Teddy ni mtu ambaye anafanya naye kazi vizuri. Na esi wanafikiria mashabiki tuko kwenye mkataba, kumbe sio hata mkataba. Niseme tu tuliheshimiana sana, tunafanya kazi nyingi, ikafikia hii kazi yao ambao tuko kwenye location leo na tunaifanya, tunaiandalia zoezi. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa yeye akasema kazi haipo na wamesafiri. Wakasafiri wakatuacha huku. Kuliko sema madensa jiandaeni, kwa hiyo nikifika hapo kambini tunafanya kazi, lakini yeye aliweka mambo hivi. Nikaingia kwenye status WhatsApp, kwa hiyo nikiposti kitu mashabiki wote wanaona kazi, walijua niko peace peace naye. Kwa hiyo nikaona kujishusha shusha kila siku, kujiogopesha kila siku kwa mtu, kujiweka kwenye hali fulani inaweza ikaleta kimoja kitu. Nikaposti Madam Teddy sijui wewe ni mediocre. Mediocre ni nini? Kama ulisoma ndugu yangu.
Labda wafahamishe watu waliosoma.
Mediocre yani mnafiki, wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki, kwa hiyo siku nyingine usilete unafiki kwenye kazi. Mambo kama hayo kwenye status, Madam Teddy akapata ule uchungu wa kusema Grace Dancer kumbe anaweza kaniandikia vitu kama hivi mashabiki wanaona. Kwa akapata hasira, mwisho wa siku yeye sijaja hapa kwa ajili yake, nimekuja kwa niaba ya bosi, bosi ametimba humu, ndo akanipigia simu Grace Dancer, basi ndio tutamaliza kila kitu. Kama ni pesa yako na kulipa pesa ambayo imeenea kulingana mazoezi pia na shooting ya leo. Na ndio maana tumekuja leo.
Okay, tunatamani kujua laiti kwamba angekuwepo Madam Teddy ndo anakuita, ungekuja location au
Ya niseme singekuja
kwa nini?
kwa sababu ya kitu unafiki.
Okay, labda tutamani tujue ni vitu gani labda ukiwepo kwenye kazi yako kama vile audience waga hutaki mtu hakufanyie navyo.
Ya kitu dharau, ya kitu kujiona, yani ile kujiona na kujisifu sana. Ya utakuta we msanii unajisifu sana, mara madensa nimewalisha na hujatulisha, madensa nimewavalisha na hujatuvalisha. Ya music ya kambini kwetu hapa mara nyingi sana tunajitafutia jezi yetu sisi, sare zetu. Kwa mfano nyimbo ya Follow na Nyago, natafuta nguo zangu mimi, gharama yote natafuta mimi, na hapa madensa zangu wanavaa. Lakini utakuta Nyago anaweza kusema nimewauzia madensa nguo, Follow anasema nimewauzia nguo, kumbe hajatupatia chochote. Ni si wenyewe akili zetu. Mwisho wa siku yeye anajisifu kwenye video sijui madensa nimewavalisha sijui hivi. Kitu za watu pendagi. Haujatuvisha, usijitape kwa watu. Sawa? Wewe sema tu madansa wenyewe wanajibeba, utupatie brand yetu. Watu wajue kumbe wale madansa hata nisipowapatia pesa ya vazi wanaleta vazi zao. Hiyo ndio tunahitaji.
Okay, lakini pia tukitupilia mbali swala la Madame Teddy, lakini tunahitaji tujue Lilian ni nani yako?
Ya niseme tu kuna Lilian, kuna Dogozu, kuna Uba. Madansa wangu wa kike ambao nimewatoa. Na hisi Dogozu ni wa zamani, Uba ni wa zamani, wote niliwafundisha kazi, lakini Lilian anaongelewa sana kwa sababu ni wa kizazi kipya. Ila analeta dharau kwenye kazi, kwa anajikuta umalaya sana, hapendi kazi, anapenda bato sijui nini sex, si unajua watu wengi wanamfuata mpaka kwenye mazoezi, sijui inakuwa nzi.
Unashindwa kuelewa nini cha kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku tukamleft. Ya mpaka hapo maneno mitandaoni, mpaka gisi unaniuliza hapo. Ina maana hatupo naye tena kwenye niseme relation ya dance yani. Ya.
Okay, lakini pia kuna kauli ambayo labda amekwenda kuzungumzia kwenye mitandao akadai kwamba aliwahi kuwa mpenzi wako na baada ya yeye kukuacha ndo wewe ukaleta visa vya kumfukuza kwenye kundi. Sijui swala hilo kwako ni uhakika au?
Niseme tu ni baada ya kuachana na Uba, alikuwa demu wangu. Ya nilimtongoza sana, lakini alikuwa anajiletaleta kwetu kuosha masahani, kupika, kunifulia nguo, lakini Lilian Queen kile kitu hakupenda. Kwa hiyo naye akataka kuwe kama vile. Ina maana mpaka sasa hivi yani ni status zinaongeleka sana mtandaoni, na mpaka hivyo Lilian Queen hajapenda hicho kitu, na mpaka gisi nimemfukuza na anapenda arudie kwenye kazi. Ya.
Poa, tumeshukuru kwa muda wako, lakini pia neno moja kwa ajili ya TV.
Ya, et si on partait faire le tour du monde, on serait plus d'Europe, Paris, c'est Romain. Oya, nimesoma, nina diplomate ndani ya mimi ni msomi, nina tunzo nyingi ndani za densi. Sawa, densa bora, densa wa mwaka, kundi bora. Kwa hata nikiacha mziki leo fresh, madogo akija leo wanaenda na mziki. Usije ukanilinganisha na fulani sijui fulani, hapana. Acha wafanye kazi. Kila mtu na wakati wake. Ukiona Baba Kala ameanza, fulani atakuja, wengine fulani atapita, hivyo na hivyo. Kwa hiyo tuna mambo mengi. Nikiacha mziki sasa hivi naanza kufundisha, sijui nakuwa teacher wapi. Kwa hiyo acha kunifuatilia bro. Usinidiscuss. Asante sana. Ukipenda kupata interview kama hizi tena, zidi kufuatilia Sadi TV. Ya utapata Grace Dancer pia, kuna Dogozila, kuna Asake, kuna Mozdi. Wapo wote wana Afro Dancers Camp. Lilian Queen pia ni mwana Afro Dancer, ila ametuweka hapa kwa siku ya leo ni Nazda the Boss. Ya huyo mtu ni mtu makini sana. Usije ukamsahau shabiki yangu. Kwa asante sana.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama alivyokuambia Gradensi, mimi naitwa Francis Jumanne mbele za Mike, na hapa kabisa ndo mwisho wa kipindi chetu. Lakini kabla hatujaendelea kabisa, hatujafunga kipindi chetu, ni usikose kusubscribe, kulike, kucomment na ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye bye.